Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Madaktari India wataka kutungwe sheria ya kuwalinda baada ya matukio mengi ya kushambuliwa na ndugu wa wagonjwa wa COVID-19. Huzuni nzito Nigeria, chini ya saa 24 takriban watu 8 akiwemo mtoto wa mwaka mmoja watekwa, huku zaidi ya wanafunzi 100 nao wakitokomezwa msituni. Mselem Ali Mselem, miongoni mwa mashekh wa Uamsho waliofungwa kwa takriban miaka 7 Tanzania, azungumzia kile kile kilichowatia gerezani, katiba.
Ilipotokea ile fursa, panatakiwa katiba, kwa sababu katiba hili hapa iko outdated, haifai tena, inahitaji mpya zaidi inayoenda na wakati. Basi tutumie hii fursa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Tangu kuanza kwa janga la korona nchini India, kumekuwa na ongezeko la matukio ya kushambuliwa kwa madaktari yanayofanywa na jamaa za wagonjwa wanaosema kuwa ndugu zao hawajapewa huduma nzuri ya matibabu. Sasa chama cha madaktari cha India kinataka kuwepo kwa sheria mpya kuwalinda wahudumu wa afya. Ningependa kukutahadharisha kwa baadhi ya picha kwenye taarifa hii huenda zikawa za kukirihisha. Elizabeth Kazibure anatuelezea zaidi.
Walitumia kifaa chochote cha hatari, chuma, mkwaju au hata ngumi. Kutokana na mshtuko wa kifo cha mpendwa wao kwa COVID, jamaa hawa walielekeza hasira zao kwa Dr. Sage Kumar Senapati, ikiwa ni siku yake ya pili kazini tangu kufuzu kutoka chuo cha udaktari. Mwezi mmoja baadaye, bado anakumbuka uchungu wa kushambuliwa.
মোৰতো সাংঘাতিক ভয় লাগিছিল, মই বাচি নাথাকিম বুলি ভয় লাগিছিলে।
Niliogopa sana na nilidhani nitakufa kutokana na kushambuliwa.
তেতিয়া মোৰ মূৰত মাৰি আছে,
Walinipiga kichwa, nilikuwa natokwa na damu za pua.
ভয় লাগিছিল, মোৰ বাচি নাযাম। নাকেদি তেজ ওলাইছে, মই সিহঁতক কৈছোঁ নামাৰিব, কিন্তু সিহঁতে ৰখা নাছিলে।
Nikawasihi wasinipige, lakini hawakusikia.
Watu 36 wameshtakiwa. Kesi ya kushtusha, lakini si ya kwanza nchini India kipindi hiki cha janga la korona. Wakati mwingine madaktari wameandamana wakilalamika kuhusu mashambulio hayo kipindi chote hiki. Hakuna aliyekamatwa kuhusu shambulio hili ambalo limemfanya Dr. Reddy kuwa na kumbukumbu mbaya. Na wakati maambukizi yalipokithiri katika wimbi la pili, jamaa za wagonjwa waliharibu vifaa katika hospitali ya Apollo jijini Delhi.
जो सबसे common factors हैं वो ये है कि infrastructure की कमी है हमारे hospitals में, हम मैन पावर की कमी है, तो होते हैं duties पे, night shifts में, usually they become the point of violence.
La msingi hapa ni kwamba kuna ukosefu wa miundombinu katika hospitali zetu na uhaba wa madaktari. Hizi hospitali zinakuwa na watu wengi. Matokeo yake madaktari wadogo wanashambuliwa na jamaa za wagonjwa.
Mwezi uliopita, madaktari kote nchini India waliandamana wakitaka kuwepo kwa sheria itakayowalinda wahudumu wote wa afya, wakisema mashambulio dhidi yao yameongezeka kipindi hiki cha janga la korona. Majimbo mengi nchini India yana sheria inayolinda wahudumu wa afya dhidi ya kushambuliwa, lakini chama cha madaktari nchini humo kinasema sheria haziko wazi na wala hazitekelezwi. India ina madaktari wachache ikilinganishwa na idadi ya watu zaidi ya bilioni 1.1, na sasa wanakabiliana na tatizo la kuhakikisha usalama wa madaktari hao. Elizabeth Kazibure, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Bei za mafuta duniani zimefikia kiwango cha juu mno tangu mwaka 2014 baada ya nchi zinazosafirisha mafuta nje, yani OPEC, na washirika wake kushindwa kufikia mwafaka wa ongezeko la kutoa mafuta hayo. Bei ya mafuta ghafi iliongezeka kwa zaidi ya dola 77 kwa pipa. Siku ya Jumatatu, OPEC na watoaji wengine wa mafuta ghafi walitelekeza mazungumzo ya kuongeza uzalishaji licha ya uhitaji kuongezeka duniani.
Serikali ya muungano ya Israel imeshindwa katika jaribio la kwanza kubwa bungeni tangu kushika madaraka mwezi uliopita. Waziri Mkuu Naftali Bennett ameshindwa kupata kura za kutosha kubadilisha tena sheria inayowanyima uraia wa Palestina katika maeneo ya walowezi wanaooa wa Israeli. Sheria hiyo inamaliza muda wake hii leo. Aliyekuwa akisimamia shughuli za Britney Spears kwa miaka 25 iliyopita amesema anaachia nafasi ya umeneja. Larry Rudolph aliyemsaidia mwanamuziki huyo maarufu kupata mkataba wa kwanza wa kurekodi amesema hajamsikia Britney kwa zaidi ya miaka miwili unusu. Amesema anadhani mwanamuziki huyo ana mpango wa kustaafu. Tangazo lake hilo limetoka wiki mbili baada ya mwanamuziki huyo wa miondoko ya pop kumwambia jaji huko Los Angeles kuwa alilazimishwa kushiriki matamasha bila ridhaa yake. Serikali ya hapo Uingereza imekuwa ya kwanza kuondoa masharti mengi zaidi ya janga la korona, huku idadi ya maambukizi ikiongezeka kwa kasi sana. Waziri Mkuu Boris Johnson amesema kuwa anatarajia kuregeza masharti hayo ndani ya wiki mbili zijazo baada ya mpango wa chanjo kuonyesha mafanikio makubwa. Masharti ya kutokaribiana na kuvaa barakoa yataondolewa. Wafanyabiashara wengi katika sekta za mapokezi na ukarimu wamezipokea taarifa hizi kwa shauku kubwa. Chama kikuu cha upinzani nchini hapa kimeishtumu serikali kwa uzembe usioelezeka. Lakini waziri wa afya Sajid Javid amesema suala hili linaweza kufanyika kutokana na kinga kubwa iliyojijenga kufuatia mpango wa chanjo.
No one is pretending the pandemic is gone. The pandemic is still very much there. We are still in a pandemic.
Hakuna anayejifanya kuwa janga la korona limemalizika.
Case numbers are high and they are going to get higher.
Janga hili bado lipo, bado tupo tunapambana nalo.
So one of the things I said yesterday, currently we're seeing case numbers around 25,000 a day.
Idadi ya maambukizi bado ipo juu sana na itazidi kuongezeka. Kwa hiyo moja ya vitu nilivyovisema jana ni idadi ya maambukizi ni takriban 25,000 kwa siku.
I suspect they will be as high as 50,000 a day by the time this easing happens. But the difference is that this vaccine, wall of defense, it is working.
Nahisi maambukizi yanaweza kuongezeka na kufikia hadi 50,000 kwa siku kufikia muda tuliopanga kulegeza zaidi masharti haya.
The link between cases and hospitalization is severely
Lakini tofauti yake ni kuwa chanjo hizi zinafanya kazi vizuri na uhusiano kati ya idadi ya maambukizi na idadi ya watu wanaolazwa imepungua.
Ni waziri wa afya wa hapo Uingereza Sajid Javid. Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Na sasa tuelekee kaskazini mwa Nigeria ambako utekaji wa watoto unasikitisha, kwani umekuwa ni kitu cha kawaida. Kumekuwa na matukio mawili ya utekaji unaohusisha watoto katika kipindi cha chini ya saa 24 kwenye jimbo la Kaduna. Kwanza, Jumapili, takriban watu 8 akiwemo mtoto wa mwaka mmoja walichukuliwa na watu wenye silaha kutoka hospitali katika mji wa Zaria. Saa chache baadaye, watekaji waliingia katika shule moja na kuwateka wanafunzi zaidi ya 100 na kuelekea msitu wa karibu. Ni wimbi la hivi karibuni kabisa la ghasia katika ukanda huu unaofahamika kwa utekaji wa kudai kikombozi. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi kuhusu taarifa hii.
Uchungu usio na kipimo ni tukio la kawaida sana kushuhudiwa Nigeria. Wazazi hawa ni waathirika wa hivi karibuni wa mgogoro wa utekaji unaozidi kuongezeka. Watu wenye silaha walivamia shule ya sekondari ya Bethel Baptist katika jimbo la kaskazini la Kaduna muda mfupi tu kabla ya usiku wa manane kuanza. Walifanikiwa kuvamia bweni kwa kuvunja ukuta wa nyuma. Wakati habari zinafahamika, wazazi walielekea shuleni.
Tuna jeshi la anga la Nigeria, wanatakiwa kuchukua ndege za kivita na kuingia porini kuanza kuwatafuta watoto hawa sasa. Hii imekuwa ikiendelea na serikali imetuangusha.
We stand in one voice. We condemn.
Tunasimama kwa sauti moja, tunalaani kilichotokea na tutaendelea kuandamana na tutaandamana mpaka watoto wetu warejeshwe.
Saa chache tu utekaji mwingine ukatokea jimbo hilo hilo, safari hii katika hospitali mjini Zaria. Mtoto wa mwaka mmoja alikuwa miongoni mwa waliotekwa.
They entered some of the houses.
Waliingia katika baadhi ya nyumba na kuanza kuchagua baadhi. Kama dada yangu hapa, walimchukua yeye na watoto wake wawili na dada yake mkubwa na binti yake, watu watano.
Watoto milioni 13 tayari hawako shuleni nchini Nigeria, na UNICEF inasema utekaji unafanya hali kuwa mbaya zaidi. Zaidi ya wanafunzi 1000 wametekwa kutoka shule mbalimbali na vyuo vikuu katika majimbo matano ya kaskazini mwa Nigeria tangu Desemba. 9 kati yao wameuawa na zaidi ya watoto 300 hawajulikani waliko. Nigeria iko katikati mwa mgogoro wa uchumi na kukosa usalama. Ukosefu wa ajira umekuwa mara 4 kwa miaka 5 iliyopita. Na nchi tayari imebanwa vikali ikipambana na Boko Haram kaskazini mashariki. Kwa ukosefu wa kazi, wahalifu wameingia kwenye utekaji wa kudai kikombozi kama mbinu mbadala. Kama masuala haya hayatatatuliwa, kunaweza kusiwe na mwisho wa mzunguko huu. Zawadi Machibya, BBC.
Mashekh wa jumuiya za Uamsho na mihadhara ya Kiislamu Zanzibar Jumiki waliokuwa gerezani nchini Tanzania kwa zaidi ya miaka 7 waliachiliwa huru wiki chache zilizopita baada ya mashtaka dhidi yao kufutwa. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja amezungumza na mmoja wa mashekh hao, Sheikh Mselem Ali Mselem visiwani Zanzibar, ambaye anaeleza hali ilivyokuwa miaka yote aliyokuwa mahabusu.
Niliyokuwa nakumbuka sana ni kwamba nimekaa mahabusu kwa kile ambacho naona mimi sikufanya kosa, kwa sababu sababu iliyopelekea sisi kukaa mahabusu ni kazi tuliyoifanya ya kutoa elimu kwa wananchi, kuwaandaa namna gani wakatoe maoni yao wakati tume ya Jaji Warioba itakapoanza kazi. Sasa tulifanya mihadhara ya wazi, nimesema zaidi ya 100, na kwa kushirikiana na vyombo vyote vinavyohusika vya ulinzi na usalama, tulikuwa tunatoa taarifa polisi, na kila tukifanya muhadhara anakuja mpiga picha wao polisi, anachukua kile tulichoongea. Na sisi tulikuwa tuna kamera yetu, tukiban DVD tunawapelekea. Kwa hiyo kama ilikuwa ni kosa litokane na kile tulichofanya, lakini hatukushtakiwa kwa kile tulichofanya kwa sababu hatujafanya kosa.
Ni muumini wa mabadiliko ya katiba, utaendelea na kuhamasisha na pia kutoa elimu juu ya mabadiliko ya katiba.
Ndio.
Bado nia ya mabadiliko ya katiba unasimamia msimamo huo?
Ni raia wa kawaida, sio memba wa chama chochote, na kwa ujumla si mwanasiasa. Lakini ile fursa ilipotokea, na kwa kuzingatia mimi nimesoma kwenye katiba, kila mtu anayo haki ya kutoa maoni yake. Ilipotokezea ile fursa ndo tukaitumia ile fursa. Mara nyingi kwa muda mrefu viongozi wetu wananung'unikia kero za muungano. Sasa ilipotokea ile fursa, panatakiwa katiba, kwa sababu katiba hili hapa iko outdated, haifai tena, inahitaji mpya zaidi inayoenda na wakati. Basi tutumie hii fursa tupate katiba bora kama alivyosema Mheshimiwa Rais, katiba bora. Sasa nilishiriki kwa sababu fursa ya kufanya hivyo ipo. Kabla ya kutoka hii fursa sijabuni hicho kitu kwamba nataka hivi na hivi, sina mamlaka hayo. Kwa hiyo ikiwa nchi imetaka maoni ya watu na mimi nikikubalika kuwa ni mtu miongoni mwa watu wa Tanzania, basi naweza nikaitumia fursa wakati wowote.
Yapi ambayo ulikuwa ukiyakumbuka sana ulioyaacha nyumbani kwa miaka 8? Yapi ambayo ulikuwa unakumbuka ukiwapo gerezani?
Nilikuwa nasikitikia sana watu wanaonitegemea, kwa sababu mimi nilikuwa ni mume, nina wake na nimezaa nao watoto, kwa hiyo nina watoto pia. Wake zangu wote ni mama wa nyumbani tu, hawana amali yoyote ya kuwapatia kipato, si waajiriwa, hawana biashara. Alafu kulikuwa kuna ndugu au dada zangu ambao pia na wao walikuwa wananitegemea, wengineo ni wajane. Mimi nilikuwa ni msaada mkubwa kwao. Sasa kwa kuto kuwepo kwangu katika maisha haya ya kawaida, nilikuwa naangalia huku nyuma, sijui kuna distraction ya kiasi gani, hawa wanaishije bila kuwepo kwangu.
Yapi ulikuwa unatamani kuyafanya, ulikuwa ukiyafanya ukiwa uraiani na ulipoingia mahabusu sasa ukayakosa kuyafanya?
Wahalifu huwa wanapatiwa taaluma, wanasomeshwa, na wengi wao wakitoka kwenye adhabu zao wanakuwa wamebadilika. Kwa hiyo gereza ni sehemu ya kuwabadilisha watu, lakini magereza ya kwetu taswira ya nje inaonekana hivyo ni urekebishaji, lakini wanaoingia kwenye magereza ya kwetu wakitoka, kama waliingia wahalifu wadogo, wanaboresha uhalifu wao, wanakuwa Ni wahalifu wakubwa zaidi, kwa sababu tunanyimwa fursa za kujisomea. Wakati mwingine hata kalamu huruhusiwi kuwa nayo mahabusu, kalamu, karatasi, yani umebanwa, umebanwa, umebanwa kwa kila kitu.
Ni Sheikh Mselem Ali Mselem huyo miongoni mwa waliofungwa kutoka Uamsho kwa takriban miaka 7 akihojiwa na mwandishi wetu Humphrey Mgonja. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo utasikia kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni saa 12:30 za Afrika Mashariki na pia Afrika ya Kati. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Zinajulikana sana kama vyombo vinavyoenda anga za mbali visivyotambulika, yani UFOs kwa lugha ya Kiingereza, na huonekana kwenye filamu za kisayansi na katika taarifa za kupotosha kuhusu vyombo vinavyoenda anga hizo za mbali. Lakini mwaka uliopita nchini Marekani, kikosi kazi cha jeshi kilibuniwa ili kuchunguza madai ya kuonekana vilikuwepo kwa miongo kadhaa sasa. Ripoti yao kuhusu UFOs inasubiriwa kutolewa kwenye bunge la Marekani siku chache zijazo. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west.
Tukio hili lilikuwa kati ya ndege ya kivita ya jeshi la wanamaji la Marekani na chombo kinachopaa angani ambacho hakikutambulika au kile Wizara ya Ulinzi inachosema chombo fulani kinachopaa angani.
It's rotating.
You are a coach.
Meja Alex Dietrich alikuwa rubani wa ndege ya kivita kwa miaka 10. Alikuwa na marubani wengine watatu katika shughuli za kawaida za mafunzo waliposhuhudia chombo kisichojulikana angani katika pwani ya kusini mwa California.
It was traveling very fast
Kilikuwa kikienda kwa kasi mno na bila mwelekeo wowote. Hatukuweza kutambua kilivyokuwa kikigeuka geuka na hatukuelewa jinsi kilivyokuwa kikifanya hivyo wala mfumo wake wa kupaa.
Picha hizi rasmi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Marekani zilichapishwa kwa mara ya kwanza mwaka 2017. Zilibadilisha kabisa mjadala unaozunguka kuwepo kwa vyombo visivyojulikana angani. Ripoti kuhusu vyombo vinavyoenda anga za mbali visivyotambulika ambavyo awali vilikuwa vikipuuzwa sasa vinaonekana kuwa hatari kwa usalama wa nchi. Leslie Kean ambaye alifichua taarifa hiyo anasema unyanyapaa uliokuwepo ulikuwa wa makusudi.
Kulikuwa na sera fulani ya kama kukejeli ili isionekane kama ni swala muhimu. Ilianza miaka ya 50 na ikawa sehemu ya desturi. Na tangu wakati huo tulikuwa na mtazamo huu wa kupuuza. Hatukupata kusikia lolote kutoka kwa upande wa serikali yetu.
BBC ilisafiri hadi eneo la Area 51 kwenye kituo cha jeshi katika jangwa la Nevada na kuna usiri mwingi. Ingawa hawana ushahidi, wengine wanaamini kwamba vyombo hivyo vinatengenezwa upya katika eneo hili ambalo ni watu wachache wenye kibali cha kuingia. Wale ambao wamepuuzwa kwa hofu ya vyombo vya angani, sasa ukweli umedhihirika.
The UFO community has been seeking disclosure for
Jumuiya inayoamini kuwepo kwa vyombo visivyotambulika imekuwa ikitaka ubaini kwa miaka 50 au zaidi. Nadhani hii ni hatua nzuri kwetu kwa serikali kukiri kuwepo kwa jambo hilo na kuwajulisha watu kuwa kuna kitu kinachoendelea huko katika anga za juu mara kwa mara.
Vyovyote itakavyoamuliwa, kwa wengi, kuchapishwa kwa ripoti hii kunaashiria hatua muhimu katika kuleta ufahamu wa kuonekana kwa vyombo hivi. Beryl Wambani, BBC.
Kando na utanashati na ulimbwende, je, unajua kuwa kiatu unachovaa kinaweza kutathmini mambo mengi kuhusu hali yako ya kiafya? Katika taarifa ifuatayo iliyoandaliwa na Saida Saleh, kuna watu wawili tofauti wanaopendelea kuvaa viatu tofauti pia, ila mtaalam anaeleza athari za uamuzi wao. Hebu tutazame.
Kila mmoja ana chaguo lake la viatu. Wengine hupenda vya chini, baadhi hupenda vipande juu kidogo, na kuna wale wa mchuchumio hasa. Kando na viatu vyake vya kila siku vyenye muundo, rangi na urefu tofauti, Satma ana mataji mengi pamoja na kuwa mwalimu, mwandishi, mwanamuziki, mtengenezaji viatu, mama na hata mpenzi wa viatu.
Ila usidhani kuwa ni viatu vyovyote tu, la.
Sioni nikiacha kuvaa viatu vyenye hivyo virefu, sioni nikiacha nikivivaa, sababu nikiacha sasa nitavaa nini?
Mapenzi yake ya viatu vya mchuchumio vilianza akiwa shule ya upili alipokuwa akivibeba siku ya Jumamosi, almuradi tu asivae viatu vya shule.
Nishaipata ajali kutokana na viatu hivi virefu. After kuanguka nilirudi tu bado tena nikaanza kuvivaa tena. Na hata daktari alikuwa amenikataza, alikuwa ameniambia sifai kuvivaa na nini, lakini sina viatu vingine vya kuvaa.
Upande wa pili tunakutana na David, ni mhandisi wa ndege kitaaluma na mpenzi wa kukimbia masafa marefu. Alifuatilia fani hiyo tangu miaka 21 iliyopita na kamwe kutorudi nyuma.
Mi nakimbia but for recreation, so ni ile ya tunaita kujifurahisha.
Na kama Satma, yeye pia alipata jeraha alipokuwa mbioni kutokana na uamuzi mbaya wa viatu, huku kulingana na wataalamu nusura angepoteza uwezo wake wa kutembea.
So nilianza kupata maumivu kwa hamstrings, nikapata kwa magoti, nikapata huku kwa mgongo. Ikanichukua about 3 months kupona. So nikakuwa grounded, singeweza kukimbia.
Basi kiatu kina umuhimu gani kando na rangi na hata muundo? Tunamtafuta mtaalamu wa miguu na afya ya miguu kuelewa madhara yake.
Kama unaenda kununua kiatu, lazima uangalie umbo la mguu. Hauwezi enda kununua kiatu ambacho ni chembamba na mguu wako ni pana.
Kulingana na wataalamu, matatizo mengi ya miguu yanaweza kuepukika, bei ikiwa haizingatiwi hapa, viatu vya mchuchumio vikiwa na madhara zaidi.
Kiatu yenye haifai mguu yako inaweza kukupatia shida ya arthritis pali joint za mwili zinaanza kuleta shida. Na pia unaweza pata shida ya magoti, uti wa mgongo unasukumwa ndani na unaweza kuchukua shida ya arthritis ya mgongo pale mfupa inashikana shikana, haikai vizuri na inaleta uchungu mingi sana.
Ila ukiwa haupendi kisigino kirefu kwenye kiatu chako, nawe pia lazima utahadhari.
Kiatu yenye tunapendelea unavaa ni kiatu yenye iko na support. Kiatu kama hiki ukiangalia kwa arch area hapa unaona kiatu si flat, si ndio? Kama chenye nimekuonesha kiko juu kidogo, lakini hapa hakiko juu, hakita kufinya kwa mgongo.
Viwe ni virefu au vifupi, muhimu ni kuzingatia afya ya miguu. Saida Swaleh, BBC, Nairobi.
Mchuchumio kama huo hata si thubutu, naona nitadondoka hapo hapo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na Twitter unaweza kunitumia mimi ujumbe @VenusNyota ama Twitter ya BBC. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Tangu kuanza kwa janga la korona nchini India, kumekuwa na ongezeko la matukio ya kushambuliwa kwa madaktari yanayofanywa na jamaa za wagonjwa wanaosema kuwa ndugu zao hawajapewa huduma nzuri ya matibabu. Kaskazini mwa Nigeria kumekuwa na utekaji wa watoto unaosikitisha sana, kwani umekuwa ni kitu cha kawaida. Kumekuwa na matukio mawili ya utekaji unaohusisha watoto katika kipindi cha chini ya saa 24 kwenye jimbo la Kaduna. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.